Shalom, shalom, asifiwe Mwokozi Yeshua. Nyumbani kwake Sayuni kuna amani na furaha tele. Sikumalizia somo kuhusu sadaka. Sasa ile siku nilikufunza aina tatu za sadaka. Mesa glory machine. Masai trasaila isa. Haleluya Masia. Leo ninakufunza kuhusu jinsi ya kutoa. Haleluya. Maana watu watasema utoaji, sadaka imekuwa njia moja ambayo manabii wa uongo na watumishi wengi wasio na Roho Mtakatifu, watumishi wa uongo wamekuwa wakiwala watu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikupevushe, nataka nikuelimishe, nataka nikupee kipawa hichi cha mbinguni, nikupee nguvu hizi za kujua ukweli wa Mungu na uongo wa Ibilisi. Haleluya. Nataka sasa niingie jinsi ya kutoa. Haleluya. Mpate kumwelewa Mungu kiundani vizuri. Kuna watu ambao tunateseka kwa sababu jambo moja, tunamwibia Mungu sadaka. Jambo la pili, sadaka yetu tunatoa kwa kunung'unika. Jambo la tatu, tunampa shetani sadaka kumliko Mungu. Kwa hiyo tumeshikwa na maagano ya Ibilisi. Haleluya. Kumbuka sadaka ni agano. Ndio maana katika maandiko unaona walikuwa wanamchinja mbuzi, wanamchinja kondoo ili damu yake inatumika kama damu ya agano. Mnaona niliwafunza kuhusu sadaka inayoitwa rehema. Rehema, damu ya mwana wa Mungu Yeshua aliyesulubishwa Kalvari, hiyo damu yake hiyo ndio inatumika kama agano. Hiyo ni kwa sababu ya sadaka ya rehema. Lakini kuna sadaka hizi zingine ambazo ni fedha za wanadamu. Kwa hizo fedha za wanadamu zinatumika, pesa yako inatumika kama agano wewe na Mungu wako. Haleluya. Na pia sadaka zinatumika kwa nini? Kwa nini utoe sadaka? Kwa nini usikule tu hela zako? Ni vizuri utoe sadaka kwa sababu hizi aina tatu za sadaka. Sadaka ya rehema ni kwa sababu ya uokovu wako. Haleluya. Kwa sababu ya uokovu wako. Sadaka ya rehema ni kutoa roho yako, sio pesa zako. Sasa sadaka ya rehema ni roho yako, na ndiyo sadaka ya kwanza. Roho yako ukiitoa itakuwa safi. Ikiwa safi, Roho Mtakatifu ataingia na kukaa ndani yako. Akishakaa, umekamilisha sadaka ya rehema. Moli glasiri masia, mnanipata wanangu? Ningependa niseme ukweli wa Mungu wangu. Haleluya. Sadaka ya pili ni shukrani, inatolewa kila Jumapili kwa kumshukuru Mungu. Amekulinda, amekupa watoto, amekupa mme, kila kitu ulicho nacho ni kwa ajili ya Bwana. Paulo anasema nao waambieni matajiri wasijivune, bali kila kitu alicho nacho ni kwa mapenzi ya Bwana. Umepewa pesa ili utumie hizo pesa kumtukuza Mungu. Umepatiwa gari utumie gari kumtukuza Mungu. Umepatiwa chochote ulicho nacho, chochote ulicho nacho ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa jiulize, vyote ambavyo ninavyo, mbona hujakufa unavimiliki? Lakini kuna wale ambao wana magari, wana majumba, wana vitu vikubwa, lakini wamekufa na kuviacha. Lakini wewe unavyo na unaishi kwa amani na furaha. Lazima umshukuru Mungu kiukubwa. Haleluya. Sadaka ya tatu ni fungu la kumi. Hii sadaka ya shukrani kazi yake ni hivi. Hapa duniani inatumika kwa watumishi ili kusukuma huduma ya Bwana mbele, kwa sababu ya wajane kanisani, kwa sababu pia wasiojiweza na mayatima, kwa sababu ya mchungaji. Haleluya, kwa sababu ya mchungaji. Alafu ya tatu, hiyo ndio sasa duniani. Mbinguni sadaka hii inazidishwa mara 100 ili itumike kujenga nyumba yako. Haleluya, Drebaside. Hii sadaka ya shukrani na fungu la kumi zinatumika kujenga jumba lako mbinguni, na ingine ya sadaka inatumika kama kuwekwa in your bank. Bank ziko mbinguni. Haleluya. Surprise, try. Nawaambia kwa sababu nimetoka mbinguni. Kuna bank mbinguni, kuna bank na account mbinguni. Kwa hiyo unavyotoa sana unafanikiwa hapa duniani kisha mbinguni. Haungoji huko. Ukiona kwamba vya duniani havitokei, jambo ambalo na washauri kiusana, yani I try to make you feel this and to make you understand this. This is a better idea. This is a good idea. Hiki ni kitu ambacho kitakusaidia. Ukiona kwamba unamtolea Mungu sadaka na haufanikiwi ama majaribu yanaingia maishani mwako, jambo la kwanza, aidha umemtolea Mungu vibaya, ama jambo la pili, huna Roho Mtakatifu. Ukikosa Roho Mtakatifu unazidishiwa. Ukitoa tu kwa Mungu kweli hivi unazidishiwanga mara 100 kama maandiko yanavyosema hapa duniani kisha mbinguni. Petro anasema sisi tumewacha familia zetu, nimeacha mke wangu na watoto wetu wote, tumekufata, tutafaidika na nini? Akawaambia ninyi mtakaa na kutawala na mimi katika ufalme wangu ujao, na mtazidishiwa mara 100 chochote mlichokiacha hapa duniani kisha kwenye ufalme ujao. Oh, draya sebri masadri masai sai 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 sai. Rabi, haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukiona maisha yako yanayumbayumba na unamtolea Mungu sana, jua aidha unanungunika, aidha sadaka yako kazi unayoifanya haimpendezi Mungu, aidha jambo jingine, jambo kubwa sana ni huna Roho Mtakatifu. Mungu anampeanga mtu, unazidishiwanga immediate. The more una deep, unaweka sadaka yako pap, huwa unazidishiwa immediately. Mbinguni sasa inatumika kujenga, kununua dhahabu ambayo itajenga, wengine itanunua almasi, wengine itanunua lulu, wengine itanunua yaspi. Haleluya. Sasa duniani watu wanakosa kuona baraka za Mungu ni kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baraka zako zinaposhuka, kuna kikundi cha malaika, sio malaika, ni maserafi, maserafi ama maserafi wanaitwa waaminifu. Haleluya. Maserafi waaminifu wanazungumza mara moja. Haleluya. Wakisema kuja, wote wanasema kuja. Haleluya. Akisema mwamini Mungu, wako karibu maserafi karibu 20, lakini wanasema mara kwa safari moja, hakuna mwenye ako mbele ama ako nyuma, wote wanasema kuja. Wanaanzia kwa pamoja, wanamalizia. Hao ndio huwa wanashusha baraka zenu wanadamu. Na wakishusha hizo baraka zenu wanadamu, sasa kinachofanyika wanakupa mikononi mwako. Haleluya, brebasaila Isa. Lakini sasa kwa sababu huna Roho Mtakatifu, Ibilisi huwa anakuja na kuzitua baraka zenu. Haleluya. Ndio maana ukiona kabla mtu apate baraka kuna kuanga na majaribu na majaribu, kwa sababu Ibilisi. Lakini sasa Roho Mtakatifu, ndio maana unasema na ishara hizi zitaambatana na wote waaminio, watanena kwa lugha mpya, watatoa pepo, maana watapewa mamlaka juu ya pepo. Ndio maana unasikia mtu aregirbasaila sasa. Ndio maana una irigirbasaila ya samarmasaid. Yaani watapewa mamlaka juu ya ufalme wa giza. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja na lugha ya malaika na mamlaka. Hii mamlaka ni kwa sababu ya ulinzi. Haleluya. Maana Paulo anasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni kwa ajili ya malaika wabaya wala na pepo wa giza. Na maandiko yanasema ya kwamba mkuu wa anga atendaye kazi ndani ya wana wa uasi anaitawala dunia. Rekerebo sandiria kadait harimasiararait. Haleluya. Kwa hiyo hiyo mamlaka, ndio maana nawaambieni sadaka ya kwanza ni rehema. Rehema ni nini? Mungu akurehemu, akupe Roho Mtakatifu na msamaha wa dhambi. Utakapoamini maneno ya kinywa changu utapata kusafishwa, naye Baba yangu atakujaza na Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Sasa utajuaje mamlaka ya Mungu yako ndani yako? Ukianza kunena tu kwa lugha, kwanza jua Roho Mtakatifu hajakuja bure, amekuja na kipawa cha kunena kwa lugha, kipawa cha kunena kwa lugha, na amekuja na kipawa cha mamlaka. Mamlaka iko, ndio maana unaona mimi nikihubiri zingine nitasema haleluya, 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 ukitikisika hivi, hiyo ni mamlaka. Ndio maana nikisema pepo ondoka, pepo anatoka immediately. Mimi siwezi pigana na pepo. Siwezi kuwa kama mtumishi, we nani umetoka? Hapana, pepo likinitazama linacharuka. Haleluya. Hatuna muda wa kupotezeana Bwana yeye.
Hekerebo sanderia sanderia sante. Akiwa mtu mgonjwa utasema mama, inuka na uwe hai. Kuna hiyo mamlaka. Hiyo sauti huwa inatoka na nguvu mpaka unasikia kama mtu amekufinya. Inuka uwe hai, na anainuka. Haleluya. Ninyi mna imani haba, ndio maana hamuoni Mungu kwa ukubwa. Sikilizeni habari njema ziletayo wokovu kwa wote, kuanzia kwa Waafrika mpaka kwa wazungu, lakini kuanzia kwa Waafrika, tena katikati ya Waafrika ni kuanzia kwa Waswahili. Inaleta wokovu kuanzia kwa Wakenya, Watanzania, wa Rwanda, wa Burundi. Haleluya. Kwa hiyo shetani anachukua baraka zenu ama anazizuilia kwa majaribu. Ndio maana kabla ubarikiwe majaribu yanakuja mengi. Ukishinda unabarikiwa, usiposhinda haubarikiwi. Ni kwa sababu majaribu yanamchafua mtakatifu. Yakisha kuchafua mtakatifu, sasa ibilisi anakuwa amefunga hizo baraka. Kumbuka waaminifu. Sikiliza tu hilo jina, waaminifu. Maana yake ni nini? Ni waaminifu kwa Mungu na kwako. Ekerebasia. Maana yake nini? Ukitenda dhambi ni waaminifu, hawatakuhurumia. Watatenda. Wameambiwa pelekea hizi baraka mtakatifu wangu Ruth, pelekea mtakatifu wangu Nancy, pelekea mtakatifu wangu Helen, pelekea mtakatifu wangu Michael, pelekea mtakatifu wangu Luka, pelekea mtakatifu wangu Steven. Haleluya. Ukiambiwa pelekea mtakatifu wangu fulani Petro, wanapata Petro ni mwenye dhambi, watasema e Bwana uliye hai na uishi milele, tumemkuta Petro sio mtakatifu. Petro hayupo ulivyotuambia, na hatuwezi kurelease baraka, hatuwezi tukatoa. Sasa wewe unazidi tu kutoa na bado shida. Ndio maana mnakamliwa, mnakamliwa. Lakini sasa nakufunza utoaji. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya. Na kufunza kupate kutoa. Sadaka ya kwanza ni rehema, ili upate hiyo mamlaka juu ya pepo wabaya na giza. Haleluya. Ili uvae silaha zote za Mungu, upate kushindana siku ya uovu. Waefeso 6:12. Haleluya. Alafu hizi zingine zinatumika pia mbinguni na duniani. Sasa kutoa, toa kwa uaminifu. Kama unafanya biashara, sasa mfanyi biashara ataenda kuchukua capital yote ana Mungu pokea. Hapana, Mungu atolewi kimaajabu, yani Mungu pia anapenda utumie akili. Umefanya biashara, umeinvest, umepata. Sasa the profit, toa 10% kuendelea, hata 10 ni kidogo. Toa 15, 20, 30%. Utaona utafanikiwa. Ukitoa sana unafanikiwa sana. Full stop. Mtu asikudanganye vitu vingine. Bora umetanguliza rehema. Na kama hujapokea Roho Mtakatifu, pia unaweza kumvutia kwa kutoa kwa uaminifu. Timiza maandiko yanayosema kutoa. Roho na kuomba, kutubu dhambi na kuungama na kujikana mwenyewe, kutokufuata magenge ya dunia, kutokufuata uovu. Utaona akija kwako na kukamilisha rehema, maana unakamilisha hizi zingine. Tena huwezi ukamtolea Mungu sadaka kama huna Roho Mtakatifu. Ni vigumu kumtolea kwa uaminifu, aidha utamuibia. Na ni heri kutokutoa kuliko kuiba. Fungu la kumi, it is monthly. Mungu anajua lazima mwanadamu afanye kazi. Kama anapata hela za kila siku, calculate 10% or 20% venye unataka, lakini isiwe below 10. Hallelujah. 10 ndo Biblia inaweka minimum. Una calculate na unaweka na unaweka per month, you send it. Hallelujah. Kama ni salary, you send it. Unamtolea Mungu popote penye unataka. Ukitaka kwenda ni kwa mlima ni sawa, bora nataka umtolee Mungu vizuri. Kama una kanisa la Roho Mtakatifu, mtolee Mungu huko. Lakini nawaonya, mnamtolea shetani sadaka ninyi. Mna maagano kuzimu. Haleluya. Ndio maana hutawahi pata amani. Mna waste your resources. Umetokwa jasho na unatolea shetani sadaka, ama mtumishi ambaye amejituma. Ukitolea Mungu ni mwanadamu, shetani ni mwanadamu.
Mimi ninavyokuhubiria hivi ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtu akitoa anatolea Mungu. Nabii wa uongo anapokuja kukuhubiria unatoa, unatolea shetani. Kwa hiyo sadaka yako ni kama ya Freemason. Ni Freemason. You are an indirect Freemason. Mimi ukiunganika na Mungu. Na kwanza sikiliza, nasoma kitabu cha Ufunuo. Naona Roho wa Baba anakataa nisiendelee, nisome kitabu cha Ufunuo. Nasoma Ufunuo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8. Ufunuo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8. Hata alipokitua kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Na waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitua hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunuliwa Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Unaona sasa, maombi ya watu yanapanda juu ni kwa sababu ya sadaka inayoitwa sadaka ya rehema. Hatujui kuomba ipasavyo. Maandiko yanasema ya kwamba ukitaka kuomba, ilikuwa kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 8 hapo 7, inasema ya kwamba ukitaka kuomba ingia kwa chumba cha ndani. Chumba cha ndani ni roho, sio kwenda kujifungia kwa room, ni roho yako, na ufunge mlango. Mlango ni nini? Ni mdomo. Mdomo ndio mlango wa rohoni. Huu mdomo unaingiza chakula, kwa hiyo ni mlango wa mwilini, na pia roho yako iko na mdomo. Sasa hiyo mdomo wa roho ndio mlango, utafunga aje? Kwa lugha za malaika. Haleluya. Hesebra aita ititi masaiti. Hiyo iko kwa somo kuhusu mdomo kama mlango wa rohoni. Nitakuja kulifunza somo zuri la utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo, akakitua kitasa na akaweka manukato. Kwa hiyo manukato ndio inasimamia sadaka, ni fumbo. Sadaka zenu mbinguni zinakuwa manukato yanayounganika na maombi yenu, yanapokelewa mbinguni. Haleluya. Maombi yanapaswa kuunganika na sadaka. Halemesele betara. Ndio maana siku ya kusanyiko takatifu Israeli walipokuwa jangwani, walikuwa wanamchinja kondoo mume na mafuta yanateketezwa kwa madhabahu. Haleluya. Makuhani watakula hayo mafuta. Haleluya. Lakini anateketezwa ili huo moshi upande, ndio ulikuwa unasimamia uvumba. But hiyo ilikuwa mfano wa mambo ya rohoni. Sasa rohoni, sadaka yako inaunganika na maombi yako, vinakwenda very good, very through. Mowaso ukiwa na Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, ama kama huna unaweza ukafanya tu hivyo. Hayo maombi yatasikiwa haraka, utapokea Roho Mtakatifu kwa haraka, manake unatimiza maandiko. Roho Mtakatifu anataka mtu ambaye anayaishi maandiko. Ukiambiwa hii ni dhambi unaikwepa. Ukiambiwa hiki ni kizuri unakitenda. Ukiambiwa hii ni dhambi unaifuta. Hiki ni kizuri unakitenda. Try to be honest to yourself. Hallelujah. Hura Masia, hakuna atakayeingia katika ufalme wangu kama hayafati maneno yangu. Haleluya. Nasoma katika kitabu cha Malaki 4 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 5. Nasoma Malaki 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka 18. 3 kuanzia mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Sikilizeni, tangu nyakati za baba zenu mmeacha mafundisho ya Mungu ya kweli. Mnaambiwa nenda kavunja madhabahu. Inavunjwa kwa hiyo sadaka ya rehema. Na nimekuambia rehema sio pesa, ni roho yako unaitoa kwa kuachana na dhambi za ulimwengu, na ukiitoa damu ya Kalvari iliyomwagika, damu ya msalaba inayotakasa dhambi za mwanadamu, hiyo damu ndio agano. Sasa roho yako lazima itolewe, alafu hiyo damu ije kama agano juu yako, iusafishe mwili wako kwa ukuu. Haleluya. Ndio maana nasema nirudieni, lakini watu wanaambiwa toa, toa, toa. Unatoa kama bado hujajua sadaka ya rehema, unakosea. Sasa umeijua, Toa kwa kutimiza maandiko na ukimdai Mungu atimize rehema. Maana sadaka ya rehema haitendwi na mwanadamu, bali inatendwa na Roho Mtakatifu aliye Aba. Aba ni nani? Aba yu ndani ya mwana, naye mwana yu ndani ya Aba. Baba na mwana ni umoja, ni mtu mmoja. Haleluya. Hese kariba dandria site. Mumeacha mapokeo ya Mungu ya kwamba tubuni dhambi mkapate Roho Mtakatifu. Mmeacha ya kwamba toa kwa uaminifu. Sikiliza, wanasema tukurudie namna gani? Sasa mimi na wewe tunauliza Mungu, tukurudie namna gani? Tumeacha mapokeo yako, lakini how will we come back to you? Haleluya. Tukurudie namna gani? Mungu anajibu sasa, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Anakuuliza swali, je, wewe mwanadamu utamwibia Mungu? Haleluya. Lakini ninyi mnaniibia mimi. Analia wewe, wewe unayenitazama, wewe mama, wewe baba, wewe kijana. Roho Mtakatifu analia, mbona unamwibia zaka? Na anakuuliza wewe, jinsi unajiuliza rohoni mwako sasa hivi, utamrudiaje Mungu? Naye anasema, mbona unaniibia mimi? Je, mwanadamu ni halali kumwibia Mungu? Haleluya. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Pia wewe utajiuliza, mimi namuibia Mungu namna gani? Mimi ndo nafanya kazi, napata pesa zangu, namuibia Mungu namna gani? Jua kwamba Mungu anahusika kwa mengi. Bila Mungu huwezi pata nguvu za kufanya hiyo kazi kwa mikono. Bila Mungu akili yako haitafikiria hiyo biashara unafanya ama haitakuongoza. Bila Mungu hata kuongea utashindwa, utabaki hivi. Bila Mungu haupo. Watu wanasema mimi simuamini Mungu. Basi pia wewe hujiamini. Kama humuamini Mungu haujiamini, wewe ni mjinga sana. You are very stupid. You are stupid. Kama humwamini Mungu hujiamini. Maana kama Mungu hayuko pia wewe hauko. Ulitoka wapi? Pia wewe hauko. Kama Mungu hayuko hauko. Mungu yuko. Tubu tu dhambi utamuona akija. Sina kuambia mambo ambayo it is practical. Sijafunzwa theolojia. I'm teaching you the holy word. Sikiliza, mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Sasa sikiliza, adhabu ambayo mnaipata wanadamu. Hii laana inafanyaje? Nenda kitabu cha Mwanzo utasoma haya maandiko nayo yataja. Kujua laana imekujaje. Soma kitabu cha Mwanzo 26 mpaka 31, alafu utasoma kitabu cha Mwanzo 3 mpaka 6. Kujua laana imekuja namna gani. Haleluya. Hiyo laana inayozungumzwa ni gani? Yaani ukifanya kitu haifanikiwi, unajaribu haifanikiwi, unamwibia Mungu. Haleluya. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Yaani wanadamu wote mnaniibia. Hata kama unamtolea Mungu, unamtolea kwa wizi. Utatiaje dhambi katika sanduku la utakatifu? Sadaka ni utakatifu. Kila kitu kinachotoka kwa Mungu, kila agizo la Mungu ni takatifu. Kwa hiyo kila tendo linalotendwa kwa sababu ya Mungu ni takatifu. Kwa hivyo ukienda kumtolea vibaya kwenye sanduku la kutoa ni dhambi. Na please deal na huduma ya Mungu ya kweli. Ya uongo unajilaani mwenyewe. Ni kama umemzaa mtoto hakusaidii na anaenda kumsaidia mtu mbaya muuaji ili aendelee kuua. Anampatia fare ili a travel from one place to another to kill. Ndio venye Mungu anahisi mukimpatia shetani zaka zenu. Mtumishi ambaye hana Mungu ana shetani. Vitu ni viwili. The spiritual world rules the physical world. Kama mtu hana Mungu ako na shetani. Hata anaweza sema mimi niko tu. Hauko huko tu, kwa sababu kama mtu sio mtakatifu ni mwenye dhambi. Maana nini? Hizi roho zinavutiwa na ubinadamu. Binadamu akiwa mtakatifu atavutiwa na Roho Mtakatifu. Binadamu akiwa mtakatifu atavutia Roho Mtakatifu. Binadamu akiwa mwenye dhambi atavutia dhambi. Sasa wewe kama hujaokoka uko kwa dhambi, na kama huna Mungu uko na shetani. Dhambi ni shetani. Haleluya.
Hela masiki riboda ya sandi ya saila ice. Mnaniibia. Haleluya. Leteni zaka kamili ghalani. Maandiko yanasema leteni zaka kamili ghalani, kamili ghalani, kamili ghalani. Maana Mungu ana ghala lake, shetani ana ghala lake. Lakini Mungu hataki tu umtolee, anataka umtolee kamili ghalani. Haleluya. Kumaanisha hata sadaka ya rehema ya kutoa moyo wako ukakombolewe na Jehanamu, unapaswa kujitoa kamili. Usiendee Mungu 50-50, utalaaniwa na laana ya ulimwengu huu. Maandiko yanasema dunia ya sasa na mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa ajili ya moto wa Jehanamu. Kwa hiyo hii ni dunia ya laana. Hii ni dunia ya laana. Kwa hiyo kama ni dunia ya laana, ewe mwanadamu sikiliza, vyote vya ulimwengu vinavyotendeka ni laana, Jehanamu. Kwa hiyo kamili ghalani, kumaanisha kuna ghala la Mungu na la Ibilisi. Kwa hiyo watu wanaotoa sadaka kwa mtumishi ambaye hana Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, anatoa ghalani mwa Ibilisi. Ndio maana ninyi jiandaeni kutupwa jehanamu. Bora ukatubu, lakini hakuna dhambi isiyoweza kusamehewa kama ungali duniani. Bora ukaungama venye umejua ukweli na mtolee Mungu kwa haki na kweli. Haleluya, haleluya. Toa fungu la kumi, toa shukrani, toa rehema. Ndio maana rehema paka ujitoe kamili. Huwezi ukajawa na Roho Mtakatifu wakati ambao hujajitoa kamili kwa Mungu. Lazima ujitoe. You must sacrifice yourself. You must surrender yourself before the precious blood of the living Lamb of God. The blood of the Lord is the Spirit. You must kiribo kandiribo sandiribo sindiribo sai. Yekeribo sandiri akala basikiribo sandiribo sai. Lazima ujitoe kamili kwa Mungu ili akujaze na Roho Mtakatifu, ukamilishe sadaka ya rehema. Hey, walimsulubisha, damu ikamwagika, walimsulubisha, taji ya miiba kichwani pake, walimsulubisha, taji, damu ikamwagika, walimsulubisha, yeye mwana wa Mungu. Haleluya. Huo ni wimbo wangu ambao nimeuandika, sijautoa. Haleluya. Bwana wape kibali. Hiyo ni worship ambayo nilipewa, niliiandika, lakini bado sijairelease kwa sababu I'm not stable. Haleluya. Kwa hiyo leta kamili ghalani, kumaanisha usipoleta zaka kamili ghalani unakosa, unatenda dhambi, na dhambi ni laana. Adamu alipotenda dhambi ya kula tunda ambalo alikatazwa, si alilaaniwa? Hey. Sasa wewe wakati ambao utatenda dhambi ya kuleta zaka ambayo sio kamili ghalani, si utalaaniwa? Yes, utalaaniwa. Haleluya. Usimuibie Mungu, usicheze na Mungu. Tubu tu. Mungu anakupenda mwanadamu. Mungu anakupenda kabisa. Ni wewe tu mwenyewe hujamuelewa. Mungu anakupenda kabisa kuliko chochote. Haleluya. Lakini ni Mungu wa rules na principle. Ni Mungu ambaye akisema nakuua na anakuua, na kufufua na kufufua, na kupiga na ukimwi na kupiga na ukimwi, na kuponya kansa na kuponya kansa. Haleluya. Ako na principles. Leteni zaka kamili ghalani. Haleluya. Ghala la Mungu ukalijue liko wapi. Haleluya. Na usipotoa zaka unatupwa jehanamu. Hivyo ndio ilivyo. Sasa mbinguni utaenda kuishi kwa nani? Hauna nyumba, utaishi kwa nani? Hauna pesa kwenye benki. Maskini hawako mbinguni. Paulo anasema tumezaliwa katika ukoo wa kitajiri, ukoo wa kifalme. Sasa wewe utakuwaje ukoo wa kifalme wakati wewe maskini? Mbinguni ndio hivyo. Lazima mtolee Mungu, mtolee kwa uaminifu. Kuna yule mtu anatoa shilingi 5 kwa Mungu, na hiyo shilingi 5 ina faida sana kuliko aliyemuibia Mungu na ametoa 100,100. Haleluya.
Kuna mtu anatoa shilingi 10, 10 bob. Kuna mtu anatoa 10 bob from the bottom of the heart. 10 bob ni zaka yake kamili. Lakini kuna yule mtu ambaye anatoa 200,000 ambazo sio kamili. Kwa hiyo shilingi 10 ana neema kubwa na ni mwenye baraka na ni mwenye thamani na utukufu kuliko 200. Mungu anakupa hela nyingi akijua atakuitisha mahali. One, duniani zitasaidia katika kazi ya Mungu, sio mtumishi. Watumishi wanapaswa kufanya kazi, sio kula kwa sadaka. Zitasaidia hizo sadaka. Pengine mtu anaweza kutumia pesa na ukaambiwa na Roho Mtakatifu, tumia hizo pesa. Anaweza akatuma ukaambiwa hata usichukue, pengine itakuwa sio kamili. Lakini hiji mitumishi hachina Roho Mtakatifu. Ndio maana kina tamaa tu ya hela, kinatumiwa tu, oh asante sana, may you be blessed, let me prophesy to you, makakaka. Hii haiwezekani. Wafunzeni watu njia za Mungu. Ni huzuni sana mnapofanya dhambi kama hizo. Naendelea na maandiko. Ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Sikiliza baraka, madirisha ya mbinguni. Mbinguni kuna jengo ambalo liko 1000 floors. Ni moja, hiyo ndo bank ya mbinguni. Iko na more than nawaambia mambo ya mbingu na sikupenda. Sipendi niwaambie mambo ya ulimwengu ujao. Napenda niwaambie tu utakatifu. Mng'ang'anie tu, kwa sababu hata nikikwambia mbinguni inavyokaa, lakini sasa wewe ukitenda dhambi utaenda huko, ni hivyo tu. Usipokuwa mtakatifu hauendi, ukikosea uendi huko, ni kuchungwa, ni hukumu ya mbinguni. Kuna jengo la around 1000 and something floors. Hiyo ndo bank ya mbinguni. Sasa hiyo bank ukitoa sadaka kamili kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameunganika na mbingu, kumbuka wengi hawajaunganika, ameunganika. Hiyo bank ndo madirisha yanafunguka na unashukishiwa baraka zako za hapa, na pia yanafunguka na material inanunuliwa ya nyumba zenu, na pia zinawekezwa hapo. Haleluya. Sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Si umesikia nimekuambia shetani anaiba? Maandiko yanakuambia nini? Kuna mharibu. Kama sitamkemea mharibu, nani anakemewa kama si shetani? Nani anaharibu kama si shetani? Anaharibu, sio kwamba anachukua. Nimekuambia akileta majaribu anakuwa ameharibu. Anaharibu kutumia majaribu. We unatenda dhambi, ukishatenda dhambi waaminifu hawatoi. Si mnaona mambo ambayo nawaelekeza ni maandiko tu. Kwa hiyo fuata Mungu, usisikize watumishi kwamba hivi mtumishi huyo ni wa ukweli ama ni wa uongo. Achana na wao, achana na wao. We don't care about them. I care about your soul alone, your soul. Mtu kamoja kamoja na Mungu wake, na kutia Mungu, na kutia Mungu, ili usidanganywe tena, usidanganywe tena, upevuke, umjue Mungu, heshima ya Mungu iwe juu yako. Mungu ni mzuri. Ebu onja tu neema, onjeni rehema zake, muone kama hamtafaidika. Haleluya. Atamkemea sasa shetani. Ndio maana yani kwa mafumbo, hii ni fumbo. Maana yake atamkemeaje? Kwa kukupa Roho Mtakatifu. Kwa kukupa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana nilikuwa nawahimiza watu wanasema mtumishi anataka pesa. Mtumishi hapana, nilikuwa nawahimiza kama hujapata Roho Mtakatifu unaweza ukatoa kwa uaminifu na ukidai Mungu kuhusu Roho Mtakatifu, ukitubu dhambi zako. Sasa yeye kukemea mharibifu ni kwa kukupa Roho Mtakatifu anayekuja na lugha za malaika na mamlaka. Haleluya, anakupa mamlaka juu ya pepo wabaya na kukusimamisha katika mwamba imara. Petro anasema ya kwamba lile jiwe lililokataliwa na waashi ndilo jiwe la pembeni, nalo jina la Yeshua ndilo jina tulilopewa. Maana Tulilopewa wanadamu katika Matendo 4:12, tulilopewa wanadamu, yani maana aliyepeana si mwanadamu. Sasa anashindwa jina la Yesu nani alipeana? Jina la Jesus Christ nani alipeana? Jina la Jesus nani alipeana? Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yeshua tunajua ni malaika Gabrieli aliyempa Mary. Mary hakuwa anasikia Kizungu, Mary hasikii Kiswahili. I don't want that name Jesus, never. Never. Jina ni Yeshua. Mtu atasema Yeshua ni Yesu kwa Kiswahili, ni Jesus kwa Kizungu. Bwana akusamee, akutakase, akupe hekima. Hilo jina, mbona wewe kama unaitwa Japheth Simiyu, kwa nini kwa Wakikuyu wewe Japheth Simiyu ni Mbukusu? Kwa Wakikuyu ukienda utaitwa Japheth Simiyu, kwa Wakamba Japheth Simiyu, kwa Wajaluo Japheth Simiyu, kwa Wazungu Japheth Simiyu, kwa Wachinese Japheth Simiyu. Mbona hapo ibadilike? Mimi nawaambieni, maana mimi ni Yeshua. Haleluya. Nawaambieni, mbona ibadilike sasa? Shetani asiwafunge maarifa, mpate kibali cha kumwelewa Mungu. Haleluya. Yaani Mungu anazidi kuahidi katika kitabu cha Malaki. Pia ningependa nisikuache kupeleka kwenye Isaya mlango wa kwanza kuanzia 10. Leo nakutembeza tu kwa Biblia. Na sijui mbona nikihubiri nasikia mkono wa Baba, mkono wa Baba aliyezifanya mbingu na nchi, anayekaa ndani yangu. Nasikia mkono wa Mungu mkuu ukishika kinywa changu hivi. Lakini mkono wake ni moto. It is the fire that consumes. Mtu atasema kama unasema wewe ni Mungu katika mwili, nani anayeshika? Anayeshika ni mimi, anayehubiri ni mimi. Mwelewe tu Mungu, kubali ya Mungu, amini utaelewa. Kama bado haujaamini huwezi kuelewa, maana aniaminie mimi hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Yaani maana aniaminie mimi, ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini, haingii hukumuni, bali amepita toka mautini mpaka uzimani. Yaani maana haingii hukumuni, maana hahesabiwi dhambi. Yaani maana ukishaniamini dhambi zako zinasamehewa. Mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Dhambi zikisamehewa kumaanisha unakuwa mtakatifu, unafunguka ufahamu. Ukishafunguka nikihubiri unaelewa. Na hata kama hamnielewi mimi, msijali, eleweni utakatifu ninaoufunza. Msitaki kujua huyu ni nani, huyu ni nani. Elewa utakatifu ninaofunza. Kama hunielewi, utakuja kunielewa mbele. Huo utakatifu utazidi kukusafisha, kukusafisha, kukusafisha dhambi, kukusafisha dhambi zako. Ukifika level za kunielewa sasa mimi ni nani, nikiwaambia mimi ni Mungu katika mwili na mimi ni Bwana Yeshua nitakaye tawala Yerusalemu mpya, mtapata kunielewa. Haleluya. Lakini ukianza kupingana hapa hapa mtu bila hapana, maandiko yanasema, maandiko yanasema hapa, una shida. Isaya 1 mlango wa 10. Maandiko yanasema, lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, na tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Yaani lisikieni neno la Bwana enyi wanadamu mnaonitazama, enyi watu ambao mnaishi kwa ulimwengu wa dhambi na uharibifu na uovu, sikia neno hili nalolisema. Ni neno gani? Sikiliza. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Mungu anakuuliza. Wingi wa sadaka za madhabahu, kuvunja madhabahu, kujenga madhabahu, sadaka ya prophetic sacrifice, sadaka ya Abrahamic anointing, hizo sadaka za Ezekiel, sadaka za Ng'ang'a kupanda mbegu, sadaka za Kanyari, sadaka za nani, hawa watumishi wote zina faida gani? Mungu anakuuliza zina faida gani? Haleluya. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume, mjapo ili wala ya mbuzi waume. Yaani nimejaa kafara. Yaani manake yeye anawaambia hapa ni fumbo, manake hizi sadaka nyingi mnazotoa hazina maana. Sadaka ambayo iko na ukubwa sana ni rehema. After rehema ni shukrani na fungu la kumi. Rehema ni roho yako itolewe kwa Mungu, isafishwe, ifanyishwe dhabihu iliyo hai, sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu aliye hai, kisha unajawa na Roho Mtakatifu. Bas, hiyo ndio kubwa, ndio maana anaidai hapa. Nasema hizi zingine, don't disturb me with these others, lakini lazima uzitoe, ni lazima uzitoe. Alafu anaendelea akisema, mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Umesikiliza? Usilete tena matoleo ya ubatili, yaani sadaka ambayo sio kamili, yaani wewe mwenyewe. Ndio maana nawashauri kuweni na Roho Mtakatifu, tubuni dhambi mkajazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusaidianga kutoa rahisi. Usione mtu anatolea tolea Mungu kadhani rahisi. Ni Roho Mtakatifu anampa uwepesi wa kutoa. Kama una Roho Mtakatifu, you will be struggling, utakuwa unasumbukana sana kumtolea Mungu, maana Roho Mtakatifu ni mrahisishaji wa kila kitu. Lakini kama huna, utakuwa unasumbukana kwa akili zako. Roho Mtakatifu akiwa kwako, unaweza mtolea Mungu 80,000, 90,000, lakini kama huna, utaona kwamba na kwenda hasara kubwa. Ndio maana tofauti yako na aliyejawa na Roho Mtakatifu ni kwamba yeye ambaye hana Roho Mtakatifu Jehanamu, aliye na Roho Mtakatifu mbinguni. Ndio maana mbinguni hatuendi wote. Mbinguni kuna upanga unaokata. Kama una Roho Mtakatifu unaenda, kama huna uendi. Ndio maana kama huna ni rahisi kumwibia Mungu, kama huna ni vigumu kuenenda mapenzi ya Mungu, maana mwanadamu peke yake hawezi mapenzi ya Mungu, maana Mungu mapenzi yake ni utakatifu na Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo wewe kukuwa mtakatifu kama Mungu ni lazima kutenda mapenzi ya utakatifu, ni lazima uwe na kitu kitakatifu ndani yako. Sasa hicho kitu kitakatifu ndio Roho Mtakatifu, ndiye atatenda yale mapenzi ya Aba ambaye ni niko, ambaye niko, ambaye ndiye mimi nisemaye na wewe. Haleluya. Halemesendere wasaila ya sita. Lazima ukuwe na kitu kitakatifu. Remember, holiness attracts holiness. Utakatifu unavutia utakatifu. Kama huna kitu kitakatifu, struggle kukipata. Utakipataje? Anza kutenda maandiko, toa sadaka kwa kamili. Wewe mwenyewe unajua unavyopata na Mungu anaona paka sirini. Haleluya. Alafu kuonekana mbele zangu, msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato kuita manukato. Siyawezi maovu hayo na matukano ya ibada. Maana ibada za watu za masadaka na nini, Mungu anasema siyawezi maovu hayo. Mungu ni mkarimu. Sasa unasikia ni kuliko angekuwa wewe ungesema nitawaua na hizo sadaka, lakini Mungu anasema siyawezi, siyawezi maovu hayo. Yaani maana Mungu ni mwenye rehema, lakini ukikosa mbingu utakumbuka sauti yako, utakumbuka hii sauti. Ni mwenye rehema, anawaambia siyawezi maovu yenu, siyawezi maovu yenu. Wacha ukwenda jehanamu, ndio utajua Mungu anakuambia nitakuua, nikufufue, nikuue, nikufufue, nikuue, nikufufue milele na milele. Haleluya. Na mateso, kumbuka huko paradiso raha ni milele, raha inaongezeka tu, ni raha tu, ni raha tu. Na pia jehanamu ni mateso tu. Mateso yakizoeleka wanavumbua. Kuna idara ya uvumbuzi. Kuna idara ya uvumbuzi, the creative ministry in hell. It creates destruction to you. Yani creative ministry, it creates some more torture. Lazima creative ministry inatengeneza mateso mpya mpya. Ni kama mbinguni raha inaongezeka tu, raha inaongezeka tu, raha inaongezeka tu, furaha ya amani. Haleluya! Siyawezi machukizo haya. Yaani Mungu anataka utoe vitu kamili kamili. Apewe sifa Mwokozi, asifiwe Yeshua. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kuna vitabu vingi ambavyo ningependa Can Clay the Prophet. Nataka nikusomee kumbukumbu. Sasa mtu anatoa kadiri na anavyowezewa. Maandiko yanasema hivyo.
Mtumishi asiseme below, mtu asilete below 500, toka kwa hiyo kanisa. Huyo ni shetani, mwana wa Ibilisi. Mungu amrehemu. Shida ziko juu yake, atahangaika na kuteseka, atatupwa jehanamu, atalia na kusema, ole wangu mwanadamu, niliupenda ubatili nikamsahau Mungu. Kumbukumbu 16:17, enda utapata maandiko, utapata nachokisema ya kwamba mtu atolewe anavyowezewa. Ukiwezewa 5 bob, bora ni kwa uaminifu kamili. Ukiwezewa 10, ukiwezewa 20, tolea Mungu. Haleluya. Kuna Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, ni refu sana mpaka 68, ya kwamba utafanikiwa uendako ukisikia sauti ya Mungu. Mpaka nipitie hicho kitabu, maana nakipenda sana. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia penyewe, maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Tuanze hapo kwanza. Itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kumaanisha kuna wengine wanaisikiza lakini sio kwa bidii. Haleluya! Sasa hao tena si wa Mungu. Kuna wale wanaonitazama kwa haya mahubiri lakini sio kwa bidii, sio wa Mungu. Haleluya! Huyo na mwenye dhambi hakuna tofauti. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Mimi ni kuagizayo leo utakapoyafanya. Kwa hiyo nakuagiza nini? Mungu amekuagiza nini? Biblia hii takatifu, hii Biblia ndio maagizo ya Baba. Ukiyafata maagizo haya na kuyafanya, wewe sasa unapata kufanikiwa. Wewe sasa ni wa Mungu utakaposikia, maana kuna wengine hawatasikia maagizo ya Mungu na kuyatenda. Mtu akisikia sasa, kuna thawabu, kwa sababu Mungu amewaumba wanadamu wote. Mnanielewa wanangu? Mungu amewaumba wanadamu wote. Kwa hiyo hata yule ambaye hatendi maagizo yake, kuna kitu ambayo Mungu anampa na ni laana fulani fulani, na yule ambaye anatenda mapenzi yake, kuna kitu ambayo Mungu anampa na ni baraka fulani fulani. Tufuatilie tuone. Haleluya! Maandiko ni matamu. Neno la Bwana ni upanga, neno la Bwana ni upanga, neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Ona mapepo yanavyolia. Haleluya! Huo ni wimbo pia ambao nimeuandika, bado sijaurelease. Nitaurelease tu karibuni na nyinyi mtaona utukufu wa Bwana. Haleluya! Nyimbo ambazo ni za Roho Mtakatifu za kukupeleka mbinguni, sio za kuimba madui zangu washuhudie, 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 adui zangu wazirai na wakufe na wakufe, adui zangu na wakufe, adui zangu na wakufe. Hizo ni nyimbo za kuzimu, za kukuambia kwamba mwanadamu wenzako ni adui yako, ni za kuzimu. Adui ya mwanadamu ni Ibilisi, maana mwanadamu mwenzako hawezi akakuzuia kwenda mbinguni, na uadui mkubwa ni sisi kukosa kwenda. Sio ndugu yako, ni wewe una roho mbaya. Msamehe ndugu yako, muhurumie baba yako, muhurumie mama yako, muhurumie dada yako, msamehe. Yaani mtego ukikunasa, adui yako sio mtego, adui yako ni yule aliyetega. Haleluya! Ukinaswa kwenye chambo, haleluya. Na mtego utegwa mbele ya ndege yoyote, lakini kuna ndege wale ambao wasio makini ndo hunaswa. Ni kama nimekutega mimi ndo shida, sio mtego. Mtego umewekwa tu. Kwa hiyo mwanadamu hana shida, kilicho ndani yake ambacho ni shetani ndo kina shida. Sasa itakuwaje gospel artist, watu wanaoimba injili waanze kukuambia mtego ndio dhambi? Huyo sio mtu wa Mungu. Sio kila nyimbo inatoka kwa Mungu.
Haleluya, nimetoka nje ya topic, nitakuja kufunza kuhusu nyimbo. Haleluya. Na kuyatunza maagizo yake ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Yaani Mungu atakutukuza juu ya jamii yako, juu ya ndugu zako, juu ya kila, atakutukuza. Haleluya. Haleluya. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utakaposikia sauti ya Mungu, kuna baraka zitakujia. Maandiko anasema, andiko sio uongo. Si mnaamini Biblia? Hata kama mniamini mimi, si mnaamini maandiko? Sasa kama mnaamini maandiko, maandiko ndiyo yamesema ya kwamba utafanya nini? Utakaposikia, maana kuna wale ambao hawatasikia na wao watalaaniwa. Nitakusomea laana. Lakini kuna wale ambao wanasikia, na nimehubiri kwa hii clip kila kitu wazi. Haleluya. Usiwe mwepesi wa kumtolea mtumishi yoyote sadaka. Toa kwa Mungu, maana Mungu yupo ndani ya wachache, wengi ni tamaa zao na uovu wao. Haleluya. Utabarikiwa, sikiliza, utabarikiwa mjini, maana kama uko town, huko Mungu atakupa tu hekima ya kufanya mambo makubwa na hekima ya kuishi utakatifu. Utaishi utakatifu. Lazima kila mtu afanye kazi. Hakuna wito ya kutokufanya kazi. Lazima kila mtu afanye kazi. Kwa hiyo utabarikiwa huko town unakoishi, huko Nairobi, huko Mombasa, huko Dar es Salaam, huko DRC Brazzaville, huko Rwanda, huko Kigali, mahali popote huko mara utafanikiwa huko tu ulipo popote, bora umeisikia sauti. Na ukisikia sauti ya Mungu, neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo ukisikia sauti itakusafisha neno la Mungu, na unajawa na Roho Mtakatifu, na baraka zingine zinaanza kukujilia, na Roho Mtakatifu anazilinda kwa mamlaka yake. Haleluya. Haleluya. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kuna wale wenye wako mashamba wanalima vyakula, vita meta meta. Kuna wale wafugaji, vitu vyote vitakuwa shwari Bwana. Mnateseka kwa sababu mnamwibia Mungu. Wakristo ndio maskini, ndio wanavaa makoti hawaogi. Makristo wako tu, Bwana anaweza. Yaani unaogopesha mtu kutubu, unaogopesha mtu kuokoka, kwa sababu akiangalia maisha yako anaona maisha yako ni bora, ni bora. Mbona wenye dhambi wanaonekana bora kutuliko? Maana sisi tumeingia mahali bila kujua sheria za huko. Nami nimekuja kunyoosha mambo, kunyoosha upanga wangu, upanga ni wangu. Ufunuo 19 inasema upanga utokao katika kinywa chake afanya vita na mataifa. Haleluya. Naye ndiye mimi. Hese glory Masia. Haleluya. Maandiko yanasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Haleluya. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Sasa ukiwa tasa, na maandiko yanasema ukiwa tasa, kwa maana kuna mahali umekosa. Umekosa nini? Ungemsikiza sauti ya Mungu, ungejawa na Roho Mtakatifu. Huo moto ukishuka, mtu akiwa kiwete atainuka. Akiinuka tu na anasimama. Maana Roho Mtakatifu huwa anashuka na uponyaji. Ukiwa ni bubu, bubu haongei, lakini anasikia, akisikia tu mahubiri atalipuka kuongea. Akiwa ni kipofu, akisikia tu moto wa Roho Mtakatifu juu yake, mwambie afungue, atafungua na anaona akisikia haya mahubiri yangu. Akiwa ni bubu, yani Roho Mtakatifu akimshukia mtu anaua madhaifu yote, anaua kila uchafu, kila kitu. Kiwete anainuka, akiwa ni tasa anazaa, maana hizi baraka zinamfuata. Haleluya. Utabarikiwa uzao wako. Sasa ukiona watoto wako wanahangaika, chunguza sana maisha yako. Haleluya. Tumbo lako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongea ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako. Sasa kuna Wakristo ambao wanalala njaa, wanasema heri maskini, maskini wa roho. Maskini wa roho nani? Hele Masia. Heri maskini wa matendo ya ulimwengu na tajiri wa roho. Maana maskini, lakini huyu maskini ni wa roho. Yaani heri maskini. Mimi sasa hivi nilipo hapa, mimi ni maskini wa ulimwengu, yaani ni maskini wa matendo ya dunia. Tajiri wa matendo ya ulimwengu na tajiri wa ulimwengu ni hawa wanaotenda dhambi, lakini wewe uliookoka ni maskini katika ulimwengu huu. Heri maskini.
Wa roho. Hizo ni sentensi mbili, kata katikati utaona maana. Haleluya, haleluya. Na wafunza maandiko, heri maskini, komea hapo, fikiria kwanza, alafu ongeza wa roho. Sentensi mbili zimeunganika. Heri maskini, maana maskini anaweza kuwa maskini wa mambo ya ulimwengu, hana pesa nyingi, lakini lazima ule, unywe na uvae. Ni maandiko, nitakuja kuwafunza. Heri maskini wa roho, lakini ana Roho Mtakatifu, maana ni tajiri huyo, ni tajiri. Ni maskini katika macho ya nyama ya ulimwengu, ni maskini katika vitu vya ulimwengu. Hasa maskini ni nani? Hana mambo ya dunia haya, matendo ya ulimwengu, lakini huwezi ukalala njaa ati heri maskini, heri maskini. Tena mtu ambaye analala njaa utaanza kutamani vitu vya watu. Huna mavazi, umeraruka mavazi mabaya mabaya, utaanza kutamani vitu vya watu. Wewe kumbuka, wewe mfano, unaweza kuwa na mtoto ambaye anavaa matambara na unajivunia ni mtoto wako. Hapana, ndio Mungu wako. Mungu hajivunii nyinyi. Mmepungukiwa. Hata njia ya mbinguni ni moja, ni utakatifu, si umaskini, ni utakatifu. Kiwete ambaye anajivurutia chini asipoungama dhambi zake, hiyo mguu ambaye anajivurutia ndio itashikwa, itatupwa jehanamu. Na waambieni, maana mimi nimetumwa kuhukumu. Haleluya! Hukumu yangu ni ya uchungu sana. Siku moja kanisani, hapa kanisani nilitumwa sasa naongoza ili kanisa. Yaani nilikuwa nikifikiria kuwahubiria na wahurumia, maana injili yangu inaumiza, ni upanga kweli. Unaambiwa kama huna Roho Mtakatifu huendi. Nilienda nikahubiria watu ambao wamekaa kwa uokovu hata kabla nizaliwe, walikuwa kwenye uokovu. Lakini nilipohubiri walibaki wakisema tu, acha tu niachie Mungu, hata sijui mimi nikoaje. Yaani waliona kumbe hawajawahi kuokoka. Na ndio inafaa ukiona mtu anajiona hivyo, akia nani? Wallahi, nawaambieni nikimuogopa Mungu wangu, huyo mtu Roho Mtakatifu anakuanga anamuwinda, ataingia mbinguni, atamvuta mpaka mpate. Haleluya. Utabarikiwa. Pia inaongelea baraka sana. Na pia kuna laana. Na pia kuna laana. Utakapokosa utalaaniwa kifua kikuu. Kwa hiyo ukiona mtu ni mgonjwa, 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 jua pia ni laana. Haleluya. Utalaaniwa kifua kikuu, utakosa kukula, litabarikiwa kapu lako, manake utakula, utakunywa, utavaa. Lakini kama litalaaniwa kapu lako, manake utalala njaa, utakosa manguo, utahangaika. Hiyo ndiyo maana ya tafsiri. Yani it is equal. Do this to get this, do this to get this. Tenda dhambi utupwe jehanamu, tenda utakatifu uingie mbinguni. It is open. Toa zaka kamili ubarikiwe, mwibie Mungu ulaaniwe. Kumbukumbu 28, nenda ukasome kwa uzuri. Ningependa nisome tena kitabu kingine ambacho utasoma ni Mwanzo, ni vitabu vingi sana. Yoshua 1:7, Ufunuo 21:4, Yohana 21:2, Mathayo 6:33. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yote mtazidishiwa. Kwanza, maana kwanza kumaanisha hicho ni cha kwanza, kuna cha pili ambacho ni kazi. Lazima ufanye kazi. Mtu akwambia tutalishwa kama ndege, hiyo ni imani gani? Ai, mnanikasirisha. Mnanikasirisha. Hiyo ni imani gani? Mtu akiambiwa Mungu alikataza kufanya ni kufanya kazi, anapingana na Biblia. Roho Mtakatifu apingane na hii. Kuna wakati Roho Mtakatifu atataka kujitukuza zaidi, akavunja hiyo ni shetani. Roho Mtakatifu ni hii. Hii amekwisha kutukuka. Ametukuka kwa hii. Hawezi akabadili. Sauti yoyote ambayo haitoki kwa maandiko, ndoto yoyote ambayo haitoki kwa maandiko, sio Mungu. Sio Mungu, ni shetani. Kumbuka shetani anajua nyakati za mwisho, toba na utakatifu vitahubiriwa. Kwa hivyo shetani hatahubiri mafanikio tu, bali atafanyaje? Atatengeneza utakatifu fake. Kwa hiyo utajiona tu I'm holy. Kama mimi nikianza kuhubiri hapa, si watu wengi hamkujua kwamba usiponena kwa lugha hauingii. Lakini si mlikuwa mnasema I am holy. You are holy. Sio hivyo.
Mbona wahubiri wanahubiri mafanikio? Ni ili kukuweka tamaa ya mali. Na maandiko anasema kuwa na tamaa ya mali, tamaa ya mali, mali inatokana kwa pesa. Kuwa na tamaa ya pesa ndio chanzo cha uharibifu. Yeye ategemeaye mali hawezi akairithi. Ni kama ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Ndio hivyo sasa wakihubiri kwamba utabarikiwa, utaimidiwa. Sasa ikikuingia ni roho chafu ndani ya kinywa cha roho chafu inayoishi katikati yenu. Kwa hiyo ikikuingia inakufanya kuwa na tamaa ya mali. Tamaa ya mali inakukosesha na Mungu. Haleluya. Hili ni somo refu kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Naomba nikomee hapo. Bwana awe pamoja nanyi, utukufu wa Mungu ufatane na nyinyi. Nawapenda, jina la Yeshua likae kinywani mwenu. Kumbukeni utakatifu. Utakatifu ni kutubu dhambi na kujawa na Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha. Kumbuka kumtolea Mungu. Haleluya. Kwa mtumishi wa ukweli. Haleluya. Usiwe mwepesi wa kutoa hata kanisani mwenu. Kama hawakuhubiri jambo nalohubiri, kama hawakutumia jina la Yeshua, usitoe sadaka. Usitoe sadaka kwa Yesu. Toa sadaka kwa Yeshua. Haleluya. Maamuzi ni yako. Nimekupa ukweli. I don't interfere with your decision. Mambo ambayo nimekuambia yakae kwako. Ukiyakataa ni sawa. Kuna sehemu ya waliokataa kama yule tajiri, na kuna sehemu ya waliokubali kama Lazaro. Kwa hiyo ni hivyo. Haleluya. Mbarikiwe sana wanangu. Jina la Yeshua litukuzwe. Apewe sifa Yeshua. Mnajibu apewe sifa Mwokozi. Haleluya. Twende mbinguni. Mbinguni tunaenda. Sure. Sure bet. Sure bet. Si clip iko sure bet. Mtakuja kurudia hii clip saa yenye nimeenda, nimepaa mbele zenu na ninawaambia unyakuo unatokea muda mfupi tu, some days, some hours, some weeks, some months inatokea. Haleluya. Lakini hakuna siku na saa hatujui, lakini majira tunajua. Hata Paulo alijua majira, lakini siku na saa ndiye hajui, lakini majira anajua. Majira ni period. Haleluya. Haleluya. Yerusalemu bila uongo, mambo yoyote tumeacha. Tunataka utakatifu na Yerusalemu mpya, nyumbani kwa watakatifu. Hapo juu ni watakatifu peke yao wanaoishi, sio wanadamu, ni watakatifu. Na ukiwa mtakatifu utaenda. Mbarikiwe sana, asanteni sana, asanteni sana. Mbarikiwe kwa kusikiza mahubiri haya, asanteni sana.